Mapepo waliingia wale manabii wa Baali. Unakumbuka Biblia inasema walisema tutaingia kwa hao manabii na tutakuwa pepo wa uongo vinywani mwao na tutamtabiria Ahabu aanguke vitani. Kwa hiyo tumekutana na manabii wa Baali ambao wamejazwa mapepo ya uongo wakituambia. Kuna mtu mmoja ameongea naye na mhifadhi, mtumishi anayesikilizwa sana, akasema angekuwa ni yeye kipindi Biblia inaandikwa hicho kipengele cha mke mmoja kwa Wakristo angekiondoa, natakiwa Wakristo wawe na wake wengi. Kwa hiyo akasifu upande wa pili. Wangapi wameonaga hiyo Kristo? Eh? Tunaenda wapi? Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili
mmoja.
Yeye anataka aende. Akimsikiliza unajua kabisa huyu mtu kahama hayupo kwenye reli tena. Nikasikia nabii mmoja mwingine mkubwa anasema tunataka hii Biblia wako kwenye mpango, na huko mpango wako kabisa wa kweli Biblia. Roho zidanganyazo zipo siku ya mwisho. Watu wa Mungu, sikiliza, Biblia inasema hivi, hata ishara zitafanyika yakini hata kuwapotosha wateule, maana watatisha watu na ishara. Anasema hawatambui kwa ishara, mtawatambua kwa matunda yao. Si kila aitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yake.
Amen. Amen.
Wala unabii haumpeleki mtu mbinguni kwa sababu alifanya unabii. Kufundisha huku, uaskofu wangu haunipeleki mbinguni, uchungaji wangu haunipeleki mbinguni, hata kama Mungu amenipa gharama nyingi kwa kweli, karibia 9 amenipa, lakini hizo sio za mbinguni, ni vitendea kazi.
Amen.
Hello.
Amen.
Siwezi kujitetea kwamba kuna watu walipona. Siwezi kujitetea kwamba kuna watu niliwaombea wakabarikiwa. Nitasema niliishi maisha matakatifu duniani, ndio tiketi ya kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kule mbinguni walisema nilisaidia maskini, haina tiketi hiyo, haipo. Umezini, mzinifu, haijalishi ulifanya nini, hakuna dhambi ndogo, jehanamu. Mlevi wa siri, jehanamu. Washirikina, jehanamu.
Amen.
Waongo,
Jehanamu.
wakaidi wenye kiburi.
Jehanamu.
Na Yesu asipokuja kulirekebisha kanisa la sasa, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Inasikitisha sana, inasikitisha. Jiulize wale mitume wa Yesu, anasema akamteua ya Petro, Yakobo na Yohana. Inasikitisha sana kuona watu nchi nzima, ulimwengu mzima, wakateuliwa watu 8 ndio wanaingia safina, wengine wote wanaangamia kwa gharika. Mungu hana hasara. Ukisikia kuna kabila, nilikuwa naangalia anahesabu ile kabila kwenye Ufunuo, imenishtua. Anamezitaja hesabu, kasema hii dunia yote watu hawafiki hata trilioni jamani, wanaoingia. Chunga sana, usifikiri mbingu ni rahisi sana, usichukulie kirahisi kama tunavyochukua. Hali ni mbaya, lakini okay, ngoja nirudi kwenye mada ya nani anakuzaa kiroho, hali yake ikoje, maisha yake yakoje? Ngoja niwaambie kitu mnielewe. Biblia inasema waangalieni sana wale waliowaambia neno la Mungu, uchunguzeni sana mwenendo wao, iigeni imani yao. Usipende kuiga imani za kigeni usizojua. Fuatilia anayekusaidia, mchunguze sana, angalia msimamo wake, angalia maisha yake kiroho.
Alafu huyo ndio umuige. Ukiiga kila kitu ni hatari. Kuna watumishi sio washirika, kuna watumishi wamezaliwa kwenye misingi mizuri. Hata sisi tulipopokea kanisa tuliopokea, kuna watumishi walitoka kule na wamezamia kwenye imani potofu, vitu wanavyovifanya. Nakumbuka mmoja tena ni ndugu kabisa wa mchungaji wetu, yaani hata hawaelewani, ameingia kwenye jambo ambalo vitu wanavyofanya havifanani na misingi. Maana yake hakutembea kuiga imani aliyoanza nayo, ameenda kuimbaimba kwa kutana na waimbaji ya kigeni, akaingia huko, vitu anavyovifanya vinashangaza mpaka ulimwengu. Msingi wako ni upi? Nani aliyekuzaa? Je, kitabu cha Waebrania, nikiona naishia mahali nitaishia tu. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitabu cha Waebrania, kuna watu wamenielewa msingi wa kiroho.
Amen.
Waebrania ile sura ya 17, sio 17, 13, 13 mstari ule wa 7, 13 mstari wa 7.
Amen. Biblia inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kulichunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Ehe, ehe. Tena kwa kuuchunguza sana nini?
Mwisho wa mwenendo wao.
Ehe.
Iigeni imani yao.
Igeni imani yao, wachunguzeni, wasikilizeni, waangalieni, wakumbukeni, huku mkichunguza. Tusiongee wokovu wa jana, tuongee wa leo. Nimeokoka leo, sio jana.
Amen.
Jana imebaki historia, leo ndo halisi. Maisha yangu ni leo.
Amen.
Usiseme niliombeaga wagonjwa, sema ninaombea mgonjwa hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Moja, kuna watu ambao ulikuwa ninawaambia habari ya kujing'oa kwenye madhabahu na kujipanda kwenye madhabahu. Kuna watu ilibidi kwa mazingira yao tuwatoe kwenye madhabahu walizokuwa wamewekwa, kuwapanda madhabahu ili wawe salama, kwa sababu misingi yao wana uharibifu unatembea nao. Mfalme kutoka gerezani alitawala. Kwa hiyo asili yake anayotembea nayo
Amen.
naeleweka.
Amen.
Okay, ngoja niseme utanielewa. Na kuna kanisa moja lipo ni miongoni mwa makanisa yenye misingi ya mwanzo kabisa. Ili kanisa kiongozi wake alijiengua kwenye kanisa fulani. Nasema kwa mfano, wale wanaofahamu hilo kanisa, kanisa hilo limeshagawanyika zaidi ya mara nne. Kwa nini? Kiongozi wa hili kanisa mwanzilishi aliasi kwenye kanisa fulani, akatoka vibaya pale. Kwa hiyo alipotoka, baada ya yeye kufa, kanisa lile limegawanyika. Hata mtoto wake hayuko kwenye imani ya baba yake, amejiengua na yeye kaanzisha ya kwake misingi. Sasa wewe unajaribu kuingia kwenye misingi iliyoharibika sasa, na wewe unataka uinuke bila kujua, unashangaa na waasi wameingia kanisani kwako. Na mbona hii kanisa wameasi jamani? Mzee wa kanisa amekaa hapo, ameanzisha pale, yule ametokea pale nini? Angalia misingi ya hii huduma.
Amen.
Okay. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hata wewe uliyepiga baba yako utapigwa hivyo hivyo. Misingi yako umepiga baba